Kwa majina yangu ni Askofu Daktari Israel Ole Gabriel Maasa, Katibu Mkuu Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, lakini askofu wa Jimbo la Arusha wa makanisa ya International Evangelism Church. Awali ya yote ninapenda kutangulia kwa kutoa pole kwa ndugu zetu wa mkoa wa Manyara, wilaya ya Hanang, hasa eneo la Katesh, kwa tukio la kustusha na la kuumiza sana ambalo limetokea na ambalo bado linaendelea hata katika wakati huu. Tunapenda kuwafariji na kuwatia moyo, lakini kuwashukuru sana viongozi wetu wa serikali, kuanzia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, lakini pia Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Jenista Mhagama, na mawaziri wote ambao wamejitoa kuwepo katika lile eneo katika kukabiliana na kuwafariji wananchi wa eneo hilo. Hiyo ni sura nzuri ya utawala bora, ni sura nzuri ya uongozi mzuri. Tunawapa pole wenzetu, na hata sisi viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano tumejipanga wiki hii kuondoka mkoa wa Arusha na kuelekea kule ili kwenda kuwatia moyo na kwenda kuwafariji na kwenda kuona pia lipi hata tunaweza tukashiriki na sisi kama viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano JMAT. Lakini tunaishukuru benki ya CRDB ambayo wamejitolea kuwezesha viongozi wa dini, Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Arusha kutoka kwenye ofisi yetu ya Katibu Mkuu wametuwezesha kwa sababu ya safari ya kwenda mkoa wa Manyara kule Katesh kwenda kuwatia wenzetu moyo. Tunaishukuru benki ya CRDB kwa kuwa karibu na wananchi na kushiriki pamoja katika matukio mbalimbali. Lakini siku ya leo tumekuwa na kikao hapa, viongozi, mashehe, maimamu, maaskofu, wachungaji, viongozi wa mila katika ofisi yetu hapa ya Katibu Mkuu mkoa wa Arusha. Benki ya CRDB wameonyesha utendaji pamoja na jamii na wameamua kipindi hiki siku ya tarehe 9 mwezi huu wa 12 kufanya mchezo wa mpira wa miguu kutoka CRDB na kutoka viongozi wa dini kupitia Jumuiya ya Maridhiano na Amani. Tutafanya mchezo wa mpira, mchezo wa kirafiki ambaye italeta mashehe pamoja, italeta wachungaji pamoja, maaskofu pamoja, viongozi wa mila. Mzee Ole Kisongo, mwenyekiti wa viongozi wa Kimasai Tanzania, amejitokeza atacheza namba 9. Lakini mwenyekiti wetu taifa Shehe Daktari Alhaji Musa Salum, kawaida yake anapenda kucheza namba 5, na yeye tayari tarehe 8 ataingia mkoani Arusha tayari kushiriki katika huo mpira. Katika mchezo huo mgeni rasmi ni mkuu wetu wa mkoa wa Arusha ambaye ndiye mlezi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Arusha. Lakini refari atakuwa ni Mheshimiwa RPC wa mkoa wetu wa Arusha ambao tunafanya kazi kwa karibu pamoja na wao. Naomba kuwakaribisha watu wote, ndugu zangu wote mkoa wa Arusha na nje ya Arusha, tuje tutizame pamoja mchezo huo wa kirafiki kati ya viongozi wa dini, Jumuiya ya Maridhiano na Amani pamoja na benki ya CRDB. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Cosmas Sadat, ni kaimu meneja wa benki ya CRDB kanda ya Kaskazini. Na furaha kubwa sana leo baada ya kuwa tumekaa na wenzangu katika mkutano muhimu sana baina ya CRDB na Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Kikao kimefanyika hapa Arusha leo. Madhumuni makubwa ya kikao hicho ilikuwa ni kutengeneza activity mbalimbali ambazo zitakazosaidia kupromoti amani na kuongeza mahusiano baina ya jamii zetu katika mkoa wa Arusha na kanda ya Kaskazini kwa ujumla. Tumekubaliana tarehe 9 siku ya uhuru, katika maadhimisho ya uhuru, sisi pia huku tutakuwa na mchezo wa kirafiki baina ya viongozi wa CRDB na viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani, ambao jumuiya hii inaundwa na viongozi wa madhehebu mbalimbali wa dini za Kikristo, Madhehebu mbalimbali wa dini ya Kiislamu, lakini pia na madhehebu ya dini za kimila. Chini ya uongozi wa serikali ya mkoa tumekubaliana mchezo huo utafanyika kwa ajili ya kupromoti amani. Lakini kabla ya mchezo huo kutakuwa na zoezi muhimu sana la uchangiaji damu. Wananchi mbalimbali wa mkoa wa Arusha mnakaribishwa siku hiyo ya tarehe 9 ambapo michezo hii itafanyika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Kwa maana hiyo basi, asubuhi kutakuwa kuna michezo ya watoto, hapa katikati kutakuwa kuna zoezi la uchangiaji damu, tukisubiri huo mtanange kati ya viongozi wa benki ya CRDB dhidi ya kamati ya amani na maridhiano. Lakini pia benki ya CRDB kwa kutambua umuhimu wa majanga ambayo yametokea kwa wenzetu mkoa wa Manyara, kwa kushirikiana na kamati ya maridhiano, benki ya CRDB imefacilitate kuwezesha viongozi wa kamati ya maridhiano na amani kuweza kusafiri na kwenda Katesh kwa ajili ya kwenda kutoa pole kwa wahanga wenzetu ambao wamepatwa na majanga ya maporomoko ambayo yametokea mwishoni mwa wiki hii. Karibuni sana, karibuni sana Sheikh Amri Abeid kwa ajili ya kushuhudia viongozi. Unajisikia vipi unapomuona askofu wako, shehe wako akisakata kabumbu? Kwa hiyo karibuni sana, ni burudani ya kipekee, muone vipaji vya zamani ambavyo hawavumi lakini wamo. Asanteni sana.
Tanzania ni yetu, amani kwanza. Jina langu ni Sheikh Abdurazak Amiri Juma, naibu katibu mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Kwanza ningependa kutumia fursa hii kuwatangazia na kuwaalika wananchi wote kwa ujumla katika tukio muhimu sana la kihistoria litakalofanyika tarehe 9 Disemba katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa Arusha, tukio ambalo ni la mchezo wa mpira baina ya viongozi wa kidini, mashehe, mapadri, maimamu na wachungaji kwa upande mmoja, wakicheza na benki yetu kubwa ya CRDB, benki kongwe na kubwa Tanzania. Sisi JMAT au Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ni wadau wa amani, lakini vile vile CRDB na taasisi nyingine za kifedha na za kijamii ni rafiki na wadau vile vile wa amani. Tumependa kutumia fursa hiyo kuwaalika wananchi wote na wazalendo kushiriki katika kuangalia mchezo huo ambao lengo ni kuhimiza uzalendo na umoja na kuonyesha ule undugu uliokuwepo wa Watanzania mbali na dini zao, rangi zao na tofauti nyingine zikiwemo hata za kisiasa. Kwa hivyo tumemaliza kikao na viongozi wa CRDB na matarajio yetu ni kwamba tutakuwa na ugeni wa mkuu wa mkoa na vile vile uongozi wa usalama au polisi ambao watashiriki vile vile kama wadau wa amani. Napenda kutumia fursa hii kwa niaba ya viongozi wa taifa, Jumuiya ya Maridhiano, kuwaalika nyote muweze kuhudhuria katika shughuli hiyo pevu, shughuli ya msingi kabisa ambayo itakuwa ni burudani ya kuwaona mashehe wenu, maimamu wenu, maaskofu na wachungaji wakiwa wamevaa jezi zao wakicheza mpira katika kuhimiza uzalendo na amani katika nchi yetu. Asanteni sana.